لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Subira min arrahmani wal ajalata min ash-shaytani. Subiri, subiri, ya subiri, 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 ya subiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MTUGALA Online TV. Kwa majina anaitwa Aziza Kasim Banda, ni presenter kutoka MTUGALA Online TV. Leo tumewaletea miamba kutoka Muslim Harmony Crew. Tungependa kwanza wao wenyewe kujitambulisha majina yao and then tutaendelea na maswali mengine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu ni Saleh Muhammad Al-Kharusi almaruf Saleh Al-Kharusi.
Naam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwinyi Hussein Khamisi Mwenye Mkuu Bombwe.
Naam.
Lakini kwa majina ya kazi Balozi Jemedari.
Naam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Salumu Isa Jawazi Kales. Kwa usanii huko naitwa Salumu Isa.
Na mpenzi mtazamaji wa MTUGALA Online TV, ningependa kuuliza maswali yangu machache. Kati yenu kwanza kiongozi au CEO wa Muslim Harmony Crew ni nani hapa?
Ni mimi hapa.
Naam, wewe ni nani?
Mimi ni CEO au mkuu wa nidhamu katika crew yetu Muslim Harmony Crew.
Naam. Je, hii Muslim Harmony Crew ina maana gani kwa Kiswahili au kwa Kiarabu?
Kwa Kiswahili tuseme tu kwamba Muslim ni Waislamu, Harmony ni mchanganyiko wa sauti pamoja na vyombo au doti zile za music. Crew ni kikundi kwa ufupi hivyo.
Naam. Crew inajulikana yani kiujumla. Naam. Ilikuwaje kuwaje mpaka mkafikia kuanzisha hii crew, kwa sababu tuliwazoea sana kutoka kwa Adam Malaika. Ilikuwaje kuwaje ni mpaka mkaanzisha crew yenu?
Mipango yetu ilivyokuwa kuwa ni kadari ya Mungu, Mungu alivyotaka, make wa khairu wa sharri min Allahi taala, kwa kheri na shari zote zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila sisi tumeanza kipindi kirefu kidogo, lakini kulingana na sisi kutaka kuja katika tasnia tulikuwa tuna mipango. Kwa hiyo tulianza muda mrefu na kulingana na sisi tupo pamoja. Kwa hiyo tumeanza muda mrefu.
Naam, na kwa muda mrefu ni miaka, miezi ama?
Takriban kama miezi mitano, ya mitano minne.
Kwa ni crew bado ni changa.
Crew bado ni changa tena ni wadogo.
Lakini iko moto.
Moto kwa mashallah.
Mashallah, mashallah. Naomba nije kwa upande wa shehe wangu Al-Kharusi, watu wengi ndo wanamfahamu zaidi. We Al-Kharusi, tumeona kazi zako nyingi sana kutoka Adam Malaika. Je, kwa huku Muslim Harmony umejipangaje vipi?
Muslim Harmony Crew tuna kapu mpaka linamwagika hivi.
Naam.
Kwa miezi mitano yote ambayo tumekaa tukiweka mikakati ya chini kwa chini, ni miezi ambayo tulitumia kujipanga kwa ajili ya kuandaa kazi zetu. Na inshallah watu wajiandae, tuna kazi, yani kazi zetu zitakuwa zinatoka kazi baada ya kazi, kazi baada ya kazi, hakutopoa inshallah. Na kila kazi tunawaahidi hatutoangusha, kama tulivyoanza na Subiri, imeanza iko vizuri, kaswida nzuri na mashairi, ujumbe, melody zimesimama vizuri alhamdulillah. Basi na zinazofuata nazo ziko hivyo hivyo, na kazi inayokuja hapo inshallah ndani ya mfungo 6 kwa ajili ya kumwimbia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo zito kidogo linakuja kwa ajili ya Mtume inshallah. Kwa hiyo wao wakae macho tukutazama.
Naam. Tumeona asilimia nyingi ya watu ambao walikuwa kwa Adam Malaika na kuweza kutoka waliweza sana kumsemea Adam Malaika kwa kila mtu ambavyo vile jinsi anavyojisikia. Je, wewe au nyinyi mnamzungumziaje Adam Malaika baada ya kutoka?
Kiongozi, mwalimu, mshauri, mpenzi wa watu. Unajua inategemea na mtu anavyoishi na mtu. Sisi, mi binafsi niseme, sikuishi na ubaya na Adamu. Nilianza kufanya kazi muda mrefu sana, nishafanya album na brother hapo Balozi Jemedari, album nzima. Lakini sikujua napeleka wapi hizi kazi zangu. Na hata siku niloenda nikamsikilizisha kazi moja akaniambia, mbona hii kaswida ina makosa mengi sana, snare nyingi, haisikiki sauti. Kwamba kumbe ilikuwa tuna rekodi lakini hatukuwa na ufundi wa kujua kwamba hichi kitu kinatakiwa kifanyikane hivi. Alikuwa mwalimu akatufundisha tufanye hivi, tufanye hivi, na hatimaye nikatoa kazi yangu ya kwanza ile Usia, kama ulipata kuisikia, ilitoka mwaka 2018 mwezi wa 12 nafikiri. Katoa kazi yangu ile ya kwanza Usia. Yeye ndo alinishauri fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na tutafanya media tours, tutakwenda hapa, tutakwenda hapa, tutakwenda hapa. Alionyesha njia ya kufata kwamba wasanii wanafanya hivi. Lakini kutokea miaka miwili nyuma mpaka kufika leo, utandawazi umebadilika vibaya mno, utandawazi mkubwa. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo yameongezeka zaidi ya yale yaliyokuwa nayo. Nimejifunza. Unajua mwanafunzi unapewa asilimia 25, 75 unatafuta mwenyewe. Sasa unapompa challenge ya mwanafunzi kutafuta asilimia 75, yeye anaenda kuongeza zaidi ya 75. Kwa kuna vingi zaidi ambavyo mimi ninavyo, sitaki kusema na kujisifu, lakini ninavyo, nimejifunza kwa wengi zaidi ambavyo pale tulipotoka havipo, na inshallah tutavidhihirisha na watu wataviona. Kuna utofauti mkubwa tumeuandaa.
Naam. Hapo hapo tumeona kwamba Muslim Harmony Crew maana yake kwamba Muslim maana yake ni Uislamu na Harmony maana yake ni ala ambazo ni mpangilio wa sauti.
Uislamu, yeah. Mpangilio wa sauti na
Je, nyinyi mmejipangaje pangaje katika ala zenu? Kwa sababu tumeona asilimia nyingi ala za siku hizi za Kihindi, za Kizungu, watu wengine Maher Zain ala zake. Je, nyinyi mmejipangaje pangaje vipi katika crew yenu kuhusu ala zenu?
mtaalamu wa sauti, naomba nimwachie ajibu hilo swali.
Naam.
Huyu hapa.
Uwe bana.
Huyu bwana ndio mpangaji mkubwa wa sauti.
Naam.
Kwa kweli kwanza namshukuru Allah kwa kunipa hiki kipawa. Tena namshukuru kakaangu kwa kulitambua hilo. Lakini si kwamba ndio nafahamu sana, wala sije nikajisifie nikamzidi hadi nani yangu.
Hivyo hivyo.
Kila kitu kinakuwa kuna kiwango. Kwa hiyo kwa kiwango nilichokuwa nacho alhamdulillah.
Naam.
Kwenye upande wetu Muslim Harmony Crew, kama alivyozungumzia hapo mwanzo katika kupangilia sauti. Kama alivyosema kuna Maher Zain, kuna watu wengi sana wanaimba, unaona. Lakini sisi tutaimba na mtaona, unaona. Tunafanya hivi kwa sababu kwanza kila mmoja aweke ile shauku ya kutaka kujua kwamba hawa wanajitofautisha vipi. Lakini huku harmony zipo, sauti zipo, tunazipangilia vizuri, hatutawakera watu, watu wote watazipenda. Nyimbo tutakayoimba kila mmoja ataisikiliza, mtoto mkubwa, hivyo yani. Ehe, na hatutavuka mipaka. Kama tutaimba kwenye mahazi fulani, basi mahazi hayo tutayafanya yawe kwamba lakini mbona wamefanya? Kwa sababu kama ukimwangalia wewe Maher Zain, Maher Zain atapiga R&B, atapiga sijui nini, unaona. Lakini mtu akisikia mbona sound good, mbona huyu ameimba hii R&B, mbona kama ameimba nani Bongo Flava, unaona, mbona huyu ameimba hivi, lakini sound, kuna vitu sisi tunavijua, umeelewa? Na vitu hivyo kwa sababu tunavijua, basi mtaviona kupitia hapa. Na hata wale ambao wanapita mipaka, basi watu waangalie, wataona kwamba hawa kweli wanapiga R&B, lakini kuna codes fulani hivi wanaziweka zina sound good. Yeah.
Naam. Kingine pia kwamba tumeona asilimia nyingi katika macrew kuna wasichana. Na nyinyi tangia mwanze kazi zenu kama Subira sijaona msichana yoyote. Je, mmejipangaje pangaje vipi? Na tukiangalia katika tasnia asilimia nyingi wasichana wanaogopa kutokana na nini? Watu wengi wanawatongoza, yani wanakuwa hapo wana sauti lakini hawapo confidence.
Ni kweli.
Na hata kama wanaweza wakaingia, lakini kuna vitu ambavyo wanavyovipitia. Nyinyi mmejipangaje pangaje vipi katika hili swala zima, kiongozi?
Mfano najitolea mimi katika crew hii, wapo tu, tumesema wapo wasichana wapo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi ni kaka mkuu, kaka wa nidhamu.
Naam.
Nidhamu zote zinastahiki. Wasichana wapo. Mfano wangu mimi nina mdogo wangu yupo kwenye crew hii na atatoa kazi na atafanya kazi. Kwa hiyo hilo jambo nitakuwa mimi ndo wa kwanza kulisimamia mdogo wangu. Kama mimi nikifanya kama tadinu tudanu. Mimi nikifanya basi na mimi nitafanyiwa, lakini kwa jinsi tulivyojiwekea na mipango tuliojiwekea nidhamu, yani nikwambie tu kwamba Salumu wa kipindi kile, Al-Kharus wa kipindi kile na wa Muslim Harmony Crew ni tofauti kwa sababu ya nidhamu. Wafanya wafanyavyo, lakini hawaniwezi, hawanipiti kwa miaka. Na nimekumbana na vingi, na kwa sababu mimi nimeishi katika maisha ya tariqa. Adabu sijakamilika, sio mkamilifu, ndio maana sio mbishi, lakini vijana wapo kuna nidhamu nzuri, na kwa sababu nidhamu inapotea, nikwambieni tu, nidhamu inapotea mipango. Iko kuna mipango ya chupli chupli au mipango ya ubabaishaji, basi mambo yatakwenda kombo. Lakini machakalinjo yakiwa mengi sana mambo yanakwenda kombo. Lakini mkiwa katika mipango ya nidhamu na target. Target nini? Bwana, target ya wiki nzima ni hichi. Basi tutasimamia hicho, sio hapa katikati. Na sisi katika jambo hili kuonesha nidhamu, utaiona hii kazi ya Subiri, utaiona kazi itakayofuata, utaiona kazi ambayo wengine watakaotoa. Sisi tutapeana muda, nafasi, ndo nidhamu. Na nidhamu inakuja kupendana wenyewe, mkipendana na makusudio yenu nini, hivyo chupli chupli hamna.
Hapo hapo kwenye kupendana, tumeona asilimia nyingi makru mengi au wasanii wengi wanachukiana sana.
Ndio
Hivi naomba uniambie ni sababu gani ambayo inapelekea hapa mpaka watu kuchukiana?
hasadi, kijicho, kumuona yule, unajua ni automatic kwa mwanadamu. Ukitoa kitu kizuri au ukiwa mfanyaji wa vitu vizuri. Mimi nimepitia sehemu nyingi sana, na mimi historia yangu kwa ufupi tu katika kujua makamati, mimi hadi swala za usiku nilikuwa na swali kwa kutaka kujua hili jambo. Mimi nilikuwa na sauti ya koba bezi, lakini mimi leo ndo nimekuwa hapa katika wote hapa, mimi ndo kiongozi katika sauti ya juu, hakuna anaweza kufikia. Lakini yote kutokana na nini? Na adabu na kukipenda kile kitu. Lakini sisi tunatofautiana katika mazingira. Kwa nini unafanya? Kuna wengine wanafanya ili mradi wapate fedha. Wafanye wapate fedha, wavae kanzu nzuri, wabadilishe kanzu. Umeona bwana, ehe. Lakini sisi tunafanya hata katika slogan yetu au nini wanaita, ndio slogan, kauli mbiu kwamba
Kauli mbiu, support us for Allah as you can.
supporters kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kadri uwezavyo.
Support sisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kadri unavyoweza.
Alafu tukamalizia alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hasadi hizi ni mbaya sana, hususan kwa sisi watu wa kaswida. Tuna hasadi sana kwamba mwenzako akitoa kazi nzuri basi wewe unamuonea choyo. Unaweza leo hii sisi tumetoa kazi, na nilikuwa nawaambia wadogo zangu, tumetoa kazi, mtaona yupi na yupi, kuna negative na positive. Inafikia kipindi unamtumia mtu cover na wanaita nini, caption, maelezo, lakini mtu anaweza kaposti tu ile cover kwa kuondoa lawama, lakini ile caption haichukui kama ilivyo.
Anajua sitakusogeza wewe sasa hivi.
Maana yake anajua itakusogeza wewe kutoka sehemu jambo kaliona.
Na jambo lenyewe kaliona.
Sasa ukitaka kujua kama wewe lile jambo umefanya vizuri, lakini ukifanya vibaya utasapotiwa yani utasapotiwa sana, kwa sababu utaonekana kituko. Lakini ukifanya jambo la kweli watu hawatokusupport, wataona huyu bwana kafanya kimtu, fanya bwana, wache bwana, wataenda watajua watakapopotelea huko.
Kwa hiyo hasadi wasanii tukiacha, tukashikamana, kazi ya mwenzetu ikitoka, tukiwa tuna mawasiliano mazuri kati ya wasanii au kati ya crew na crew. Leo hizi crew zimekuwa, ukiuliza magomvi yenyewe hata hakuna kitu cha maana, mmezulumiana, hamjazulumiana, lakini tu ile hasadi, kwa nini mwenzangu kafanya, kwa nini mwenzangu kafanya event hilo? Wewe kuna event ya mwenzako, nenda support, sukuma jambo li. Leo hii hao wanaofanya event hawapati chochote, kama wanapata siri yao, lakini hawapati chochote, isipokuwa wanachokipata ni ile kukuza brand yao. Baadaye sisi tutakuwa tumeshakaa chini tunawaambia, vijana sasa hivi mnapata hela kwa sababu sisi ndo founder. Kwa hiyo tukiacha hasadi, mziki wa kaswida au tasnia kaswida itakwenda mbele. Hivyo.
Na
Ndugu zangu Waislamu, makundi ya kaswida tusiyafanye vyama vya siasa. Yaani imekuwa leo hii ukionekanika kwenye kundi fulani, basi kwenye kundi jingine usionekanwe.
kwa sababu kundi hili na hili kabisa.
Kundi na hili na hili hawaelewani. Na ukienda huku na huku unaitwa mnafiki. Tena maneno ya chini kwa chini mengi, unatoka muda huo unapiga na story. Wallahi baada dakika mbili tumegeuka, ushang'ong'wa. Mnafiki yule. Unatoka unafanya kwa ajili ya mtume kwa mapenzi, lakini mtu anakuchukulia kama mnafiki fulani, yani unachukua ya huku unapeleka huku, ya huku unapeleka huku. Makundi ya kaswida yamefanywa vyama vya siasa. Yaani kwamba ukipenda hiki kile kichukie, ninachokichukia mimi kichukie na wewe. Huo sio Uislamu. Ndio hicho tu katika mmoja alikuwa anazungumza brother. Yaani sababu ya kutokusababisha sisi wenyewe kwa wenyewe kutokusapotiana ni kuyafanya makundi ya kaswida kama vyama vya siasa, kuyafanya makundi ya kaswida kama klabu za mpira. Hizo klabu tu za mpira zenyewe, wakimaliza mpira pale watu wanapeana mikono, wanakaa maskani moja, wanapiga story, wanachambana ya hapa na pale, unafiki hakuna, tunapeana mambo ya ukweli. Lakini leo makundi ya kaswida yamekuwa sijui nisemeje, mtihani wallahi.
Yaani hata Bongo Flava pia zina afadhali.
Yani ndo wanataka kuzipeleka huko, kwa sababu hizo Bongo Flava ndo zina hayo mambo. Sisi hatuko huko. Mtume katuhusia sisi kufanyaje? Kushikamana na tupendane, tufanye jambo moja kwa pamoja, sababu kauli yetu sisi wote ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi wote tunasimamisha swala tano, ikifika muda wa swala tunaamshana kwenda kusali, wote tunasujudu, tunarukuu. Kauli yetu ni moja, kitabu chetu ni hiki kimoja, kalima yetu ni moja wote. Leo kwa nini tutue tunapeana makundi, tunagawana? Tengenezeni kundi kwa ajili ya kufikisha lengo na dhumuni, kwa ajili ya kufikisha kalima ya Mtume na Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Ndio maana ya makundi ya kaswida. Basi tupeane sapoti wote kwa pamoja. Kama tunataka tutengeneze competition kwa wale wanaotutizama, tuitengeneze competition kwa jamii, lakini sisi wenyewe huku tunajua nini tunachokifanya. Sawa sawa na wasanii wa mziki leo hii wanachokifanya. Wanachokifanya wanatengeneza competition kwenye akili za wale hadhira wao, lakini wao wenyewe wakikutana wanapiga story kama kawaida. Kwa nini? Kutaka marketing ya soko, kwamba watu wajue nini kinachoendelea kwenye tasnia. Sisi tufanyeni kwa akhlaq, tufanyeni kwa ikhlas, tusifanye kwa kukomoana kwamba kwa kuwa umefanya hiki na mimi nafanya hiki, umefanya hiki na mimi nafanya hiki, kwamba unamkomoa mwenzio umzime. Leo hii kaswida zimekuwa hivi, kaswida inatoka leo, baada ya wiki kimya, haijulikani tena, haziishi kaswida kwenye vichwa vya watu. Yani kaswida ikitoka haiishi kwenye akili za watu, haziishi kwa sababu ya yale majungu na fitna tunazofanyiana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Yani tunalana wenyewe kwa wenyewe, tunawapa nafasi wenzetu wa upande wa pili kutushambulia. Na ndio maana wao wana move on, wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, nyimbo zao zinafika international, wanapanda kwenye mastage makubwa, wanapeleka ujumbe wa wanaoamini wao, si ndivyo? Sisi pia tunapaswa tufanye hivyo, tufike kwenye stages kubwa, tufikishe ujumbe ule ambao sisi ndio ambao Mwenyezi Mungu katutuma tuifanye, kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, hii ni dawa tunayofanya. Leo hii ukiangalia subra min arrahman wala ajalata min ashaitani, hii ni hadithi ya Mtume. Atakuja kuisikia mtu mwingine wa kando, atakachopenda yeye ni melody imesaundi good, haelewi maana ya kile Kiarabu.
Lakini mwisho atasikia subiri, subiri, mja subiri. Akaja kusikia maneno ya Salum kwamba Allah yu pamoja. Hakuna dunia nzima asiyejua neno Allah maana yake ni nini. Hakuna. Kwa hiyo Allah yu pamoja na wenye subira, mja upe moyo. Ushaelewa kwamba kumbe hawa wanahamasisha kuhusu swala la kusubiri, vitendo vya kwenye ile video kinachohamasisha mtu anaelewa. Kwa hiyo unapoiboost kazi ya mwenzio inasogea, inakwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunasaidiana sisi wenyewe leo kuwafanya watu wengine waanze kutufuatilia, kwani hawa ni wakina nani, wanafanya nini? Leo hii mimi huwezi kujua mimi nina watu wangapi nyuma ambao wananifuatilia mimi, ambao wanapenda kazi zangu ninazozifanya. Mimi nimechukua posti yako nimeiposti kwangu, nimekuongezea fans wangapi? Nimekuongezea wengi. Tuweke tu approximation kwamba nina fans 50 wanaonifuatilia nyuma, sitaki wengi. Katika fans au 10 tu, nifanye 10 tu, fans wangu mimi 10. Nimechukua kazi yangu mimi, kazi yako nimeipost kwenye page yangu. Kila mmoja akaposti na yeye, kwa sababu si wa kwangu ananifuatilia, anapenda ninachokifanya, akachukua ile kazi kwa sababu kaposti fulani, acha na mimi niisupport. Kaichukua kaiweka kwenye page yake. Katika wale 10, kila mmoja awe na 10, kazi imeenda kwenye watu wangapi? Ndio maana tunapaswa tuwe tuna supportiana kwenye majambo.
Mpenzi mtazamaji wa MTUGALA Online TV, tumeweza kufika tamati yetu ya kipindi chetu cha MTUGALA Online TV. Pia msisahau kutufuatilia katika chaneli zetu Facebook Mtugala Media Group, Instagram Mtugala TV na YouTube MTUGALA Online TV. Karibuni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.